Pia tunatakiwa kujinyima kidogo, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Yaani tuwe makini kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wengine yani kama wagonjwa kabisa, jamani mpone katika ugonjwa huo. Yaani utamuona yani keshapotea kabisa, keshazama katika mitandao ya kijamii. Hajali tena mtu, hajali hata shughuli haziendi. Tujitahidi kujinyima matumizi yasiyofaa hasa ya mitandao ya kijamii. Tuitumie hiyo mitandao ya kijamii kwa umakini na kwa faida kubwa za kiroho. Mtu anapoteza muda mrefu kwenye simu, anaangalia tu WhatsApp, anaangalia sijui nini TikTok, tikitaka sijui nini. Alafu hata muda wa kusali hamna, yeye anaangalia tikitaka tu. TikTok. Na ile inashawishi. Inashawishi kweli. Tena unafanya hivi, unapangusa kidogo unakuta tikitaka nyingine. Unapangusa tikitaka nyingine nzuri. Tujipe muda wa kutosha wa kusali.